Unasemaje wewe?
Ah, sama mtu yani wewe tatizo lako unapenda kupaniki vitu vidogo. Sasa mimi si nimekwambia ile nakupenda mtu. Hapo kuna shida gani hapo?
Hivi unajisikia unavyoongea huo upuzi?
Sasa hapo kuna mbanga gani mamtu ambazo wewe uzikodoi? Au mimi labda ile kusema yeye nakuelewa mamtu ile au kutaja Bitausi ndo imekuwa nongwa.
Kwa hiyo mimi hapa ndo Bitausi, si ndio?
Ah, sio hivyo mamtu. Tatizo lako yani wewe yani unashindwa kukodoa vitu vidogo tu. Mimi unajua nikikaa nikikuzumu ile summertime yani inanijia picha mama yako kabisa. Yaani nakuona kama vile ile nipo na Bitausi yani ile kimazingira ting tang ting tang nini unajua zile. Sema bado haina vanga kwa sababu wewe mwenyewe mtu na mama yake, si unajua ile summertime mnakuwa kama kula na doto yani mapacha. Kwa nikikuzumu wewe naiona picha ya Bitausi kabisa. Sione kama kuna mbanga yote. Mbona vitu vidogo anataka kuvikuza? Yaani basi kwa vipi mtu wezi mangoma? Maana naona kama vile mazingira yanaanza kuwa mengi. Wewe unataka kuleta vitu yani ianze kuonekana kama ile complex ni si unajua hata mambo ya Kiingereza chana hao. Si unajua. Kwa hiyo weka vipi wezi mangoma tuishi maisha ya kweli mimi na wewe tupendane mahaba kuchukuchotae. So unajionyesha tena mtu au vipi? Mimi limenitoka tu jikuta tu kama vile kichwa kinanivurugia kama kichwani kuna wadudu. Sema bado dua usiwaze. Unaelewa? Ngoja nikupigie songi moja wewe mwenyewe utafurahi. Ah. Acha basi habari za kununa mamtu. Kwa mtoto mwenzenu mimi nampenda, huyu dada mwenzenu mimi namtaka, umenifitiza hizi mamilo. Hobishi kufa karibu njoo. Kile tangolo wanje tani umalo, kama ukipigwa lavu baiti na mabisho. Azio siri mapenzi unajuaga, mguu kwa neti mara mguu kwa chaga. Minahisi kama umenilogaga, maana ukiomba pizza naleta na baga. Bitausi jamani, mimi nakupenda.
Hivi wewe Gozi una matatizo gani? Kila muda unamtaja Bitausi. Bitausi mama yangu au kuna Bitausi mwingine? Sinaongea na wewe, mbona sikuelewi?
Ah, so unajua mamtu mimi mwenyewe hapa vitu naona kama vile vinaingia dabo dabo, yani sielewi yani. So unajua ile kama picha ya kiroboti yani. Kama robo wa ile kiskani. Why man? Sema sole. Sole mamtu umeona kama yeye nazingua yani. Ah. Sema nini? Sikia. Wewe mimi hapa simu yangu sasa hivi haina salio wala nini. Nilikuwa nataka nigonge mafoni nini. Nipe simu yako basi nimkorogee Bitausi hata nisikie sauti yake tu.
Unasemaje wewe? Hebu rudia huo upuuzi wako ulioniambia. Gozi. Hivi wewe ni mzima kweli? Wewe utakuwa sio akili yako, utakuwa umechanganyikiwa.
Basi leo sasa nimekuwa nimekusema yani kumpenda Bitausi mimi nina shida gani? Jamani, mbona tunanyimana uhuru wa kuongea? Mbona hatuna amani katika dunia hii? Tuweni basi.
Vipi vai? Mbona hujanipa taarifa kama unakuja? Na inaonekana hauko sawa, kuna shida gani?
Kweli Madina, siko sawa. Yaani shemeji yako sijui kawaje, yaani anaongea vitu vya ajabu ajabu. Yaani hata sielewi, yaani nimechanganyikiwa Madina.
Sawa, lakini hebu nieleze vizuri. Umesema anaongea vitu ambavyo havieleweki. Yaani ni vitu gani na ilikuwaje? Yaani alianzaanza vipi mpaka anaongea vitu ambavyo havielewi?
Yaani anaongea mambo ya mapenzi na isitoshe anamhusisha mpaka mama. Yaani sielewi, sijui kachanganyikiwa, sijui kawaje Madina.
Na unaonaje hili swala ukamshirikisha ndugu yake? Maana wao ndio wangejua wafanye nini kwa ndugu yao. Hili swala sio dogo kama unavyofikiria. Vipi kama atakuwa amechanganyikiwa kweli kiakili? Wewe unafikiri unaweza kufanya lolote?
Sawa Madina, mtu ninayemfahamu mimi ni Amiri ambaye ni shemeji yangu, na nimempigia simu simpati. Yaani mpaka sielewi hata hapa nifanyeje.
Basi sawa, mi naomba twende kwako. Nikishamuona Nitajua na kushauri nini kutokana na hali yake.
Itakuwa vyema.
Acha nifunge mlango.
Bro, mimi nahisi wewe unaona labda nakufuatilia kwenye njia zako kila siku. Hapana, mimi siko hivyo bro. Mimi nimekuja hapa mjini kuja kutafuta kazi tu, na wala sio kufuatilia watu. Yaani hapo unavyoniona bro, ndo nilikuwepo kwenye safari ya kujiandaa kurudi zangu Morogoro ili niweze kukuacha wewe na Vai muweze kufurahia mapenzi yenu. Mimi sikudhamiria kufanya chochote kabisa kile juu yenu, ila shangazi tu ndo alikuwa ananipeleka peleka.
Oe chula, mbona unapenda kujamba jamba rafiki yangu? Ande ile wewe, yani ukionekana ni kama kisungula tope, mara umeruka hapa umeruka hapa. Wasikia babu. Alokuambia mimi namfagilia Vai nani? Afu mimi nishakukataza pigo hizo hapo, nishakwambia kwamba wewe ile familia kaa tula ile tuongee ile baridi barafu tuelewane. Mbona unapenda mambo ngolo wanje sasa? Sikia. Wewe simu wamo. Mimi sasa hivi nataka tuongee kiume, yani ile kiune kisera ting tang ting tang. Mimi nataka nikupandishe cheo, nasemaje? Mimi nataka wewe sasa hivi uje kuniita mimi mjomba au uje kuniita baba. Sababu kimazingira yani mimi nishachoka kula mayai. Sasa hivi nataka nile kuku. Tena sio kuku tu, ila kuku aliyenona.
Sasa Mwamu, hayo ndo mambo yangu mimi. Yaani ukianza sasa ratiba zile za kula kuku, wewe kama vipi wewe unaniita tu. Wewe kila upande huu, mimi niachie upande huu. Mimi nakula tu Mwamu. Na hata kama ukifanikiwa kumaliza Mwamu, mimi kibaki miguu labda kichwa, macho, mimi unanipa tu Mwamu, mimi nakula.
Kula chakula mbui naye nini? Kwa hiyo mimi nazungumzia kuku wao na wajua wewe. Unapenda sana kulumbua. Shikilia moyo. Kuna baby oil. Sikia wewe mboi, mimi siongelei kuku wao na wafagilia wewe. Mimi sasa hivi hapa naongelea mishangazi. Nishachoka hivi vitoto wa 2000, 2010 nini nishavichoka. Kwa sasa hivi hapa mimi sitamani tena kuendelea na Vai. Mimi nataka mama yako. Mimi nataka ni ile shangazi yako. Yaani wewe uje kuniita mimi anko, uje kuniita mimi baba. Unaelewa? Hicho ndo ambacho ninachokimaanisha. Kwa hiyo hapa nilikuwa nataka nikuulize tu ile maswali yangu kadhaa kwamba oya bi mkubwa yupo hapo kati mimi nimtembie. Sababu hapa safari hii hapa unajua mimi ndo nilikuwa nanyosha goti naingia hapo maskani kwenu. Oh, babu bwana kodoa macho tu. Yupo bi mkubwa hapo mimi nikaruke naye.
Naenda kupanda basi ya Morogoro.
Mtoto chenga chenga nini?
Yuko wapi? Nilikuwa nimemwacha amekaa hapa. Labda atakuwa ndani. Ngoja nimwangalie. Yaani Madina huwezi amini, ndo nazidi kuchanganyikiwa, hata ndani hayumo pia.
Vai, kama nilivyokuambia mwanzo, inabidi washirikishe ndugu zake Hili swala sio dogo kama unavyofikiria wewe. Sasa unafikiri atakuwa ameenda wapi? Maana kama atakuwa kweli amerukwa na akili, hilo jambo huwezi kulienda peke yako. Ni lazima utafute watu wakusaidie, au kama vipi, inabidi umshirikishe mama yako.
Mungu wangu, sasa kama atakuwa amechanganyikiwa kweli Madina, mimi nafanyaje?
Muda huu hutakiwi kuchanganyikiwa. Muda huu unatakiwa uvae ujasiri ili ujue hili jambo utalimaliza vipi. Maana vipindi kama hivi katika maisha vipo. Kuna kipindi cha furaha na kuna kipindi cha huzuni. Sasa mimi sina muda tena kukaa hapa. Wewe pambania swala lako. Acha mimi nirudi nyumbani kwa sababu niache chakula jikoni. Hata hivyo mume wangu hayupo, akirudi akinikuta sipo itakuwa matatizo. Kitakachoendelea utanijulisha.
Basi sawa shoga yangu.
Sawa.
Kidogo namba! Wakina namba! Kidogo namba! Toka nje kuna hadaki!
He, nawe vipi? Kupiga piga piga makelele kwa watu. Mguu mosi mguu pili umetoka kwako kuja kwangu nipiga makelele vipi? Una shida gani?
Hivyo utakoma lini kunifuatilia we? Mbona umeniganagana kama ruba? Kwa nini uning'ang'ania? Yaani mama, kila hatua nikipiga mguu na wewe uko nyuma. Kwa nini? Eh? Hebu ni kwanza nije kukuuliza bibi wewe, unanidai nini? Unanidai nini? Hivi unajua yule mzungu alikuwa ananipa nini yule wewe? Eh? Kilichokufanya wewe utoke hapa kilikiki na ukaniharibia kule kitu gani? Au unamtaka na yule mzungu nikuachie? Maana umening'ang'ania nikasema liali yule la kazi gani sije likanififilisha ngozi. Eh, nikaliacha. Tena nimempata mzungu nakwambia, wewe unajua anachonipa yule mzungu? Unakijua anachonipa yule? Nasema na wewe kizabizabi na wewe kosa afya. Unanifuatilia nini kwenye maisha yangu mimi jamani? Nataka uniambie kilichokutuma ukamfuate mzungu wangu umwambie kwamba mimi sio mwanafunzi kitu gani? Kihelehele hicho kitu gani kilichokuponza kwanza? Kwa kipi?
Kwani uongo? Asa nimekuzushia nini hapo? Ningekuwa nimekuzushia kweli, lakini nimeongea ukweli mtupu. Wewe unasoma wewe? Hiyo sura ya kusoma hiyo. Hivi wewe sura za kusoma uzijui eh? Muangalie kwanza sura ilivyomshuka kama mbuzi wa kiyama. Tena nakwambiaje, ukiwa unakuja hapa kwangu jipange, uje na jambo maalum sana kuja hapo unaongea habari zako za utapeli. Utapeli peleka huko kwa wenzako, sio mimi. Muangalie kwanza. Sio wewe mzuri kaka watu 200,000 wewe. Au nakuongopea? Sasa sikia nikwambie, kwa wewe utapeli wako utakuja kuingia mkenge, utakuja kufa vibaya wewe. Ninachokuambia hapa nyumbani kwangu sitaki uniletee umbambamba. Ujinga wako peleka huko, sio hapa nyumbani kwangu. Sijui unanielewa?
Hey, shoga yangu inaonekana hiyo 200,000 imekutokota kweli, imekuchoma kama umetoa mfukoni kwako. Sasa wewe hiyo 200,000 ulikuwa unaitaka wewe? Eh? Imekuuma nini mimi kuchukua hiyo 200,000 kwa mzungu wangu? Eh? Ulitaka kupe wewe shoga yangu? Nakuuliza. Nakuuliza wewe kizabizabina, nasema na wewe, nasema na wewe. Kilichokuuma wewe kitu gani dada? Eh? Ulitaka kupe wewe?
He jamani, mbona makelele kama tuko kilabuni vipi?
Nawe kelele, makelele kitu gani? Hali hiyo lipi kodi? Jongo kuna lipa kodi ingekuwaje? Muone kwanza sura ilivyomshuka.
Kumbe Gozi kaoa. Makubwa.
Mwajuma. Ehe. Bado nasema na wewe bibie, usijisaulishe hapa. Maana nakuona tu naanza kufifilisha mada. Kilichokutuma ukamwambia mzungu wangu kama mimi sio mwanafunzi kitu gani dada? Eh? Kama unanilipia kodi dada wewe, kitu gani kilichokutuma nakwambia? Umezidi umbea na mimi leo nataka nikuonyeshe, nikutoe mavumbi mshenzi wewe. Niambie. Ehe, kitu gani?
Sikia nikwambie wewe mpuuzi. Yaani hapa umeongea muda wote, umepiga piga makelele, sijapata hata pointi moja ya maana zaidi ya kusikia sikia makelele katika masikio yangu. Sasa sikia nikwambie, ondoka, peleka upuuzi wako huko, sio hapa nyumbani kwangu. Muangalie kwanza wigi ilivyokuwa kubwa kuliko hata kichwa chake. Nyo.
Sasa mbona umeingia ndani? Mbona umefunga mlango? Mbona umenikimbia? Kama wewe mwanamke kweli unajiamini usingekaa hapa tukapigana. Mimi nimekuja hapa leo kukiwasha. Toka nje kama wewe kweli unajiweza. Toka nje kudadeki. Wewe unanichezea mkomavu mimi hapa. Toka nje. Toka nje kwa wewe unajiweza. Eti sijui kitu gani kitu gani sijui nini nini. 200,000 inakuuma mtoto, 200,000 inakutoa macho. Nyoo! Hilo limeshindwa hilo. Sogea sasa kama unaweza. Njoo. 200,000 tu imekutoa roho. Nyoko. Na nakwambia hivi hivi 200,000 nayo na
Vibaya hivyo ndugu yangu. Kimya. Kwani vikoba sikuoni? Kwani mchezo kwa Mama Juma ji hata kuja kunitembelea nyumbani kwangu ndugu wangu. Umepotea mno. Uko wapi sasa hivi?
Shoga yangu, sasa hivi unajua mimi mambo mengi. Shughuli zangu sasa hivi sizifanyii hapa. Shughuli zangu nazifanyia huko mkoani. Na huku nimekuja mara moja tu. Ningekuwa nimeshaondoka nimefuata mzigo wangu. Sema kinachoniweka, mtoto wangu Zungu ananichanganya sana. Yaani Zungu sasa hivi amebadilika. Sasa hivi anavuta bangi. Ana wiki mbili nyumbani simuoni. Yaani ninavyokuambia nimeongea nimechoka. Yaani hata sijui nimfanye nini yule mtoto.
Pole sana ndugu yangu. Yaani mtoto sio wa kwako tu. Hata mimi mwenyewe nina mtoto wangu ananivuruga. Kila ninachomwambia fanya hivi lakini hanisikii. Lakini pole sana kwa yalokukuta. Kumbe ndo maana tuonani.
Yaani Bitausi ninapokuambia tuzae tu kutoa hiyo michango. Lakini hawa watoto sasa hivi wanatusumbua sana.
Nitafurahi nikikuona udugu wangu Mama Zungu muda mrefu. Maana nakumbuka habari zile za Fatuma Kikwakwa, alikopa hela, alivyokopa ji. Alituchemsha.
Yaani shoga yangu, na ndio maana mimi sitaki mambo ya kikoba. Hela yangu bwana niweke benki. Yule kijana ni nani? Na nani anayemuita hapa kwa dharau kiasi hicho?
Namjua yule. Ngoja tu nikamsikilize.
Penzi limekuwa la ghafla hivi, lakini tamu.
Wewe huoni aibu kama hapa tuko barabarani? Na isitoshe mimi nilikuwa naongea na mtu, watu wakituona watatuisije?
Vipi sasa mtu, mbona sikodoi unachokifanya? Unajua wewe ni wangu. Kwa hiyo mimi natakiwa nijiachie sehemu yoyote ninapokuwa na wewe. Sasa mimi nashangaa wewe una mbwela mbwela unajishtukia inakuwaje? Kwa sababu mimi kitaani kote huko nishawachalazia wewe kwamba Bitausi nini mimi naruka naye ile ndo mama mtu sasa hivi. Baridi barafu ile kibampane kiuni kisela. Alafu nashangaa sasa hivi leo unaanza kuleta ngolo anje na nini kwamba ile tufanye siri.
Haukutakiwa kusema, bado mapema sana. Ili jambo tungeenda nalo kidogo kidogo, afu mwisho wa siku ndio tungewaambia watu. Sasa kwa nini umewaambia watu?
Sasa mbona kama umechelewa mama mtu? Kwa sababu mimi kitaani kote huko nishawachalazia wewe kwamba Bitausi nini mimi naruka naye ile ndo mama mtu sasa hivi. Baridi barafu ile kibampane kiuni kisela. Alafu nashangaa sasa hivi leo unaanza kuleta ngolo anje na nini kwamba ile tufanye siri. Na kitu usichokijua nishampangilia mpaka vai misondo yote kwamba ile baridi yani mimi nakuelewa wewe.
Wewe umemwambia Divai? Sasa hili jambo hutakiwi kumwambia mtu yoyote mwingine. Tunaenda kidogo kidogo, inabidi iwe siri kwanza. Kuna mambo nayaweka sawa, ikifika muda watu watajua tu.
Kwa kumbe nimezingua au vipi? Ba kweli hapo wenyewe nimeteleza mama mtu. Sema nini? Akijaribika kitu hapo wenyewe mimi nazima ngoma. Sema wala nini?
Sasa wewe nenda, niache mimi nimalizane na yule mama, baadaye nitakupigia simu.
Basi baridi mama mtu hapo wenyewe dua. Mimi nasikilizia makoli yako nini baridi balao.
Shoga yangu, kuna kitu gani kinachoendelea na yule kijana? Mbona kama sielewi?
Usichoelewa shoga yangu ni nini hapo? Kwani tumefanya kitu gani cha ajabu? Si tumekumbatiana tu na rafiki yangu. Sasa ngoja mimi nikuache. Nilikuwa nawahi dukani, tutaonana baadaye.
Unanipendaga mimi, yani hapo ndio na data na kutwa nyuma nyuma, aishi nifuatilia mpaka kwa waganga, huyu mama naelekea. Anajiona mtoto wa 2000 hajakuwa, yani kwangu mimi anataka nini? Ama anataka kuniua. Nasema mama, mama, ni mwanao mama, ila unanikosea, ninaumia sana, yani wangu mama, furaha yangu mikunipora. Penzi la mama mkwe.